Naam, habari za wakati huu na nikitumai mzima buheri wa afya kabisa. Nikukaribisha sana kwenye Sports Chamber ya The Exclusive ya Duma TV. Mimi ni Abdulaziz Shomari Al Watson, lakini leo naenda kupiga story na moja kati ya wachambuzi wa soka na michezo kiujumla wa hapa nyumbani nchini Tanzania, anaitwa Geoff Lea, ambaye tunaenda kujua mengi sana ukiachana na masuala ya usajili, jinsi gani mwenendo wa ligi kuu Tanzania, lakini pia kumjua yeye Geoff Lea. Nahisi utaenjoy sana, lakini kitu pekee cha kufanya subscribe kwanza Duma TV ili uendelee kuifurahia burudani. Brother Jeff, habari yako?
Salama, mambo vipi?
Wema?
Kwema kabisa.
Jeff, umekuwa ukichambua michezo hapa nyumbani Tanzania, ligi kuu Tanzania bara, ligi kuu Uingereza, UEFA pamoja na michezo mingi ikiwemo basketball. Ni mchezo mmoja kati ambao unaupenda sana kwa sababu tunashuhudia hata katika mitandao ya kijamii pia unaupost, ni moja kati ya michezo ambao unaupenda. Lakini nataka kufahamu kwa tathmini yako, tangu umeanza kuchambua, tangu umeanza kuwa na uelewa wa soka, ligi kuu Tanzania bara inavyoenda inaridhisha?
Kuna baadhi ya vitu vinaridhisha, yes. Kuna baadhi ya vitu bado unaona kasi yake ni ndogo. Kuna baadhi ya vitu vimebaki kudumaa, unaweza kusema vile vile. Kikubwa ni kwamba naamini leo hii maslahi kwenye ligi yameongezeka, na hii sio kwa timu kubwa peke yake, hata timu ndogo. Nafikiri kwa timu kwa mfano Mtibwa au timu kama Tanzania Prisons, kiwango ambacho watu walikuwa kilipwa kama mshahara mwaka 2000 au mwaka 2005 sio kile ambacho watu wanalipwa leo hii mwaka 2020. Ukiangalia leo hii tuko kwenye mazingira ambayo ligi inaonekana, that means kwamba wachezaji wanapata platform kubwa ya kuwa exposed, wanaonekana kwenye televisheni na wanapata nafasi ya kutoka kwenda kucheza soka la kulipwa. Kwa hiyo faida kubwa ambayo unaweza ukaiona ni kwamba ligi yetu imewekwa kwenye platform ya kimataifa zaidi, na hii ni credit kubwa sana kwa Azam Media ambao ndio main broadcaster wa ligi, na kiukweli wamefanya kazi kubwa ambayo inastahili kupongezwa, kwa sababu leo hii kuna watu ambao wanazungumzia ligi, kuna watu wako United Kingdom, kuna watu wako Canada, kuna watu wako South Africa, kuna wengine wako Nigeria, wengine wako Egypt huko. Wote kwa wakati mmoja wanafuatilia kinachoendelea kwenye ligi. Sio wote wanaweza kuona live, lakini at least baada ya muda wanaweza kuona highlights kwenye social media. Kwa hiyo the league is well exposed, hicho ni kitu kizuri, lakini bado tuna lag behind kwenye quality. Ligi yetu ushindani wake ni wa chini sana. Ukiangalia bado hatujafanikiwa kudevelop wachezaji wakati kila mmoja anasema kwamba Tanzania kuna vipaji vingi, lakini hatujaweza bado kudevelop mchezaji katika njia ambayo tunaweza kufaidika kuwa na wachezaji wengi wanaocheza soka la kulipwa. Lakini hata kwa mashabiki bado kuna mambo mengi sana ya kizamani yanaendelea, hasa kwenye hizi zama za social media, watu wanakoseana sana heshima, watu wanakosa staha, hasa kwenye zile za Simba na Yanga. Kwa hivyo kuna mazuri ndiyo yapo, lakini bado zipo changamoto ambazo definitely zinahitaji kufanyiwa kazi.
Umezungumzia Simba na Yanga, tunaweza tukavitem kama ndio icon ya ligi kuu Tanzania bara kwa sababu ni miongoni mwa timu ambazo zinafanya vizuri hata kwa timu zetu za hapa nyumbani Tanzania zikitoka nje basi huenda zikapata matokeo mazuri, lakini pia zinatuwakilisha vizuri. Usajili umefanyika sana msimu huu wa 2020 2021. Umeshuhudia Simba na Yanga ikifanya usajili mkubwa sana. Unadhani usajili huu unaenda kuweka chachu kwenye ligi yetu msimu huu?
Kwa definitely usajili ambao Simba na Yanga wamefanya unaweza ukawa include na Azam pia hapo. Timu hizi zitakuwa bora at least locally, na hii inamaanisha kwamba kuna mazingira yanaweza akawepo ya kushuhudia ligi yenye ushindani kuliko kitu tulichokishuhudia msimu uliopita. Kwa hiyo ukiangalia Yanga, Sims wamefanya usajili mzuri tofauti na msimu uliopita. Ukiangalia mtu kama yule Michael Sapong, kina Mukoko Tonombe, kina Tuisila Kisinda, wote ni wachezaji wazuri. Kina Farid Musa hawa ambao wamesajiliwa ndani, wote ni wachezaji wazuri, na hata kocha ambaye amemleta, yes, kumekuwa na doubts kuhusu yeye, lakini mi naamini ni kocha mzuri na ningependa kuona anapewa muda, kwa sababu ukiangalia in less than 12 months Yanga imekuwa na makocha watatu. Unamzungumzia Mwinyi Zahera, unamzungumzia Luke ML, unamzungumzia huyu Zlatko Krmpotić. Kwa hiyo Ningependa kuona Yanga wanakuwa more stable, wanakaa na makocha, lakini pia makocha wanapewa muda wa kuwa develop wachezaji for the future na sio kwa kuangalia kinachoendelea hapa peke yake. Ukiangalia Simba hawajafanya usajili mkubwa sana kama wenzao, lakini yes, kuna ushindani umeongezeka. Challenge ya kwao kama mabingwa watetezi msimu huu itakuwa kubwa tofauti na msimu uliopita. All in all, kukiwa na ushindani wenye afya miongoni mwa hizi timu tatu kubwa, hata timu zingine nazo zitalazimika ku pull up their socks na tutashuhudia ligi ambayo ina ushindani na ubora ambao unaweza ukamatch ile hype ambayo ligi hii inayo kwa sasa.
Tuzungumzie kwanza Dar es Salaam Young Africans kabla hatuja switch kwenye timu nyingine Simba, Azam na kadhalika. Wamefanya usajili mkubwa sana tukiangalia kama wachezaji ambao umewataja Michael Sapong, Mukoko Tonombe pamoja na wachezaji wengi, lakini tunashuhudia kwamba licha ya kusajiliwa kwa wachezaji hao tunakuja kuona top na ni talk of the town ni Carlos Camo Guimares Carlinhos. Ujua Carlinhos kwanza, tangu nasikia anasajiliwa kuja Dar es Salaam Young Africans, Geoff Lea, ulifikiriaje na umeupokeaje na mpaka umeona hivi alivyo amecheza, unaweza ukamjaji vipi kwenye msimu huu?
Nafikiri bado anahitaji kuonekana zaidi ya hiki ambacho tumekiona. Hajaweza kuonyesha uwezo wake hata kufikia nusu au kufikia robo. I believe anaweza kuwa mchezaji bora kwa sababu ya ligi anayotoka. Ni ligi ambayo ina develop wachezaji, ni ligi ambayo ina maslahi ambayo yanaweza akamfanya mchezaji akawa comfortable na kufanya bidii zake zote kuhakikisha kwamba anajiendeleza as a player. Kwa hiyo sidhani kama Carlinhos ni mchezaji mbaya, although kama mimi ndo ningekuwa mfanya maamuzi ndani ya klabu ya Yanga, ukiangalia fedha ambazo zimewekezwa kwa mchezaji wa nafasi yake na wachezaji wa nafasi yake ambao wangeweza kuwepo available hapa au kwa nchi za karibuni, kunaweza kukawa na argument kwamba Yanga wame waste fedha kwa Carlinhos kwa sababu performance yake inaweza kuwa limited na vitu vingi sana. Kuna tofauti kubwa sana kati ya mahali anakotoka in terms of ligi na hapa alipokuja, kuanzia miundombinu, aina ya maisha ambayo wachezaji wamezoea, kambi wanazotumia na vitu kama hivyo. Kwa hivyo at the end of the day inawezekana Yanga wakashindwa kupata kilicho bora kutoka kwa mchezaji husika kwa sababu ya kushindwa tu kufanya tathmini ya utofauti wa mahali anakotoka na mahali anakokuja, kwa sababu kama mchezaji hatakuwa comfortable kwa mfano na aina ya viwanja atakavyokutana navyo mikoani, kama hatakuwa comfortable na miundombinu au vitu ambavyo Yanga wanafanya katika maisha yao ya kila siku, definitely hawezi kuwa kwenye mazingira ya kuperform. Kwa hiyo kama ingekuwa tunazungumzia mshambuliaji ambaye anakupa magoli kwa wastani 18 mpaka 20 mpaka 25, yes. Kama tungekuwa tunamzungumzia flying wing ambaye ana uwezo ule ambao unaonekana hapo hapo, yes, lakini kwa nafasi ile mimi naamini wangeweza kusign mchezaji katika mwingine katika mazingira ambayo wangeweza kuokoa fedha ambazo wamewekeza kwa mchezaji mmoja.
Nafasi ya kiungo ni nafasi muhimu sana katika timu. Tumeona kama unavyosema, tunaweza tukasema kwamba kuna argument kwa tunaweza kutumia kwamba huenda Yanga ingechukua mchezaji tofauti na Carlinhos kwa sababu huenda kwenye mazingira anaweza asifit, vitu kama hivyo. Lakini katika safu ya kiungo ni safu bora sana, ni safu ambayo ina umuhimu wake kwenye timu. Unafikiri katika kikosi cha Yanga kilichopo kuna mtu ambaye anaweza aka replace nafasi ya Carlinhos?
Carlinhos ni midfielder ambaye wakati mwingine anaweza kucheza kwenye role ya kusaidia mashambulizi, wakati mwingine anaweza kucheza kwenye role ya box to box, wakati mwingine anaweza kucheza kwenye role ya holding midfield. Hizi ni nafasi ambazo Yanga walikuwa na watu the likes of kina Haruna Niyonzima, pamoja na kwamba umri umesogea. By the way, mimi sina doubt na uwezo wa Carlinhos kucontribute kama mchezaji. Na doubt tu kwamba anaweza kuwa katika kiwango ambacho amelingana na watu wengine ambao wangeweza kuwa available kwa bei au kwa fedha ambayo ni ndogo kuliko ile ambayo amewekewa Carlinhos. Lakini simaanishi kuwa Yanga amefanya kosa kumsajili because it's their money na ni wao wanajua wanatumiaje fedha zao. Na at the end of the day ni kitu kizuri kuona kwamba kuna taifa lingine limeongezeka kwenye mataifa ambayo tayari tumewahi kushuhudia bendera zao zikipeperushwa kwenye ligi yetu. Lakini in turn Carlinhos mmoja ametengeneza fan base ya ligi yetu na Yanga kule kwao, ambako definitely vyombo vya habari vitamzungumza, atazungumzwa kama mchezaji ambaye yuko kwenye contention ya kuchaguliwa kwenye timu ya taifa kwa mfano, na hicho ni kitu kizuri kwa afya ya ligi, kwa kile ambacho tunakitaka kwenye ligi kwa mwaka huu. Kwa hiyo Unaweza uka make argument kwamba yes, perhaps wangeweza kuokoa fedha, lakini unapoanza ku weigh in faida zingine kama jinsi ambavyo ligi yetu itakuwa publicized kule Angola, kama ambavyo labda Carlinhos, wanafamilia wake, marafiki zake watakavyokuwa wakivaa jezi ya Yanga kule Angola na kuifahamu kwa sababu yeye anacheza hapa, then definitely unaona kwamba it's a win-win situation. Sio mazingira yote yanaweza yakawa negative, yako mengine ambayo ni positive kama ambavyo nimezungumza hapo.
Sasa tunakuja kuangalia usajili mkubwa sana amefanya Yanga, which is, yani who is the best player ambaye umeona kwamba kwa usajili huu Yanga wamefanya poa sana?
By now inawezekana labda Tuisila Kisinda na Sapong kwa sababu tunawaona wana deliver. Bakari Mwamnyeto pia, lakini by now bado tunahitaji kuwaona zaidi, tunahitaji kuwapa muda zaidi. Wamecheza mechi mbili so far, hazitoshi kwa mchezaji kujipambanua kwamba yeye ni wa kiwango gani. Kwa hiyo nafikiri tuwape mpaka walau dirisha dogo, tuwape mpaka ligi itakapofika katikati, tunaweza kusema kwamba yes, Carlinhos was a better signing, yes, Sapong was a better signing, au labda tulipoteza fedha kwa kumsajili Yakuba and what not. Kwa hiyo bado it's too early.
Okay, tuje kwenye klabu ya Simba. Kipindi wanafanya usajili tumeshuhudia vitimbwi vingi sana, vikiwemo moja kati ya vitimbwi ni mchezaji Bernard Morrison ambaye alihama Dar es Salaam Young Africans kujiunga na Simba. Morrison amehama Yanga, lakini nafasi ambayo anarithi Morrison ni Tuisila Kisinda. I mean, Tuisila Kisinda anaweza kuwasaulisha machungu wachezaji wa Yanga, yale machungu ambayo wameyapata kwa Bernard Morrison.
It's quite possible kwa sababu kwanza mimi ukiniambia ni compare TK pamoja na Bernard Morrison, kwangu mimi TK is a good player. Tumemwona akiwa na AS Vita. AS Vita ni timu kubwa na mimi sina doubt na mtu ambaye anacheza pale. Bernard Morrison aliwahi kupita kwenye ligi ya Congo lakini hakuperform to that level. Aliwahi kupita ligi ya South Africa lakini hakuperform to that level. Mimi I know he's a good player, he's an okay player kwa ligi ya hapa, lakini bado argument yangu inaweza ikawa pale pale ambako nilizungumza kumhusu Carlinhos. Kwa hivyo ukiniuliza mi, Yanga wamepata better replacement kwa Bernard Morrison in Tuisila Kisinda.
Bernard Morrison amehamia Simba, amecheza game chache tu, lakini tumeona performance yake inaridhisha, lakini hamalizi dakika 90. Unahisi Bernard Morrison anaweza akawapa Simba kile ambacho anakitaka? Ana miaka 27 sasa hivi.
With time, yes, hilo linaweza likatokea kwa sababu hajaonyesha uwezo wake, lakini bado ni mapema sana kama tulivyosema kwa wachezaji wengine. Na swala la kucheza dakika 90, it's all clear kwamba ni mchezaji ambaye bado fitness yake sio kubwa sana. Inawezekana kuna sababu mbalimbali za ndani au nje ya uwanja, kwa sababu hata alipokuwa Yanga pia it was the same thing, hakuwa anaonekana kumaliza dakika 90 nyingi. Kwa hiyo yes, he's a good player, na kama akifanya kazi kwa bidii anaweza kuwapa Simba kilicho bora, kwa sababu usisahau kwamba Simba tayari wana timu ambayo ni nzuri. Kwa hivyo yeye anaenda kuongezeka kama just another player ambaye anaongezeka kwenye timu ambayo tayari imekuwa bora. Kwa hiyo hii inaweza ikafanya Simba kile ambacho ata contribute Simba kuwa na thamani labda kuliko kile alicho contribute Yanga, kwa sababu yeye alikuwa analazimika kufanya kazi kubwa sana simply because he was head and shoulders above watu wengine. Lakini Simba amekwenda amekuta wachezaji ambao wamekuwa sehemu ya klabu ambayo imetoa ubingwa mara tatu mfululizo. Kwa hivyo hata yeye mwenyewe lazima ahakikishe kwamba anafanya kazi ya ziada ili aweze kufikia level yao.
Tumemwona Meddie Kagere, mfungaji bora msimu miwili tofauti tofauti, akiwepo msimu uliopita tena ameshinda magoli tena kwa zaidi ya magoli 21, lakini tunamuona Kagere ambaye benchi limemzoea sasa hivi. Unahisi tatizo ni la Kagere au tatizo la kocha Sven?
Definitely ni tatizo la kocha. Haliwezi kuwa tatizo la Kagere kwa sababu yeye ni mchezaji, amefanya kila ambalo anaweza kufanya. He's been top scorer wa ligi kwa misimu miwili mfululizo. Amewahi kufanya kitu ambacho hakijawahi kufanywa kwenye historia ya ligi ya Tanzania. Kwa hivyo haiwezi kuwepo sababu ya msingi ya kwa nini anapangwa bench. Hata wale wanaosema kwamba labda yeye hayuko involved sana na mchezo, yeye kazi yake ni kufunga. Mi ningependa kuwakumbusha Kagere alimaliza akiwa na assists nyingi kuliko mshambuliaji ambaye anamweka bench kwa sasa hivi. Kwa hivyo yes, kocha inaonekana anamprefer John Bocco kuliko Kagere, lakini haiko sababu yoyote ya msingi as long as Kagere ameendelea kuwa top scorer kwa misimu miwili mfululizo.
Kuna kwenye ligi kuu Tanzania bara ni tofauti na ligi nyingine duniani.
Wasemaji, nafasi ya usemaji imekuwa moja kati ya nafasi ambazo zinapewa sana vipaumbele kwa sababu zinaunganisha wachezaji, wanachama wa club pamoja na kuibrand klabu yenyewe. Tuna wasemaji wengi sana wa vilabu, hususan kila kilabu kina msemaji wake, lakini tunaona wasemaji watatu wanne wanafahamika sana, wanaongea sana katika mitandao ya kijamii. Nikimzungumzia Masau Bwire, nikimzungumzia Antonio Nugaz kama afisa mhamasishaji pale Yanga, lakini nikimzungumzia Haji Manara. Kumekuwepo na tambo nyingi sana kwa Haji Manara akisema kwamba yeye ni mmoja kati ya wasemaji bora hawajawahi kutokea Tanzania. Hivi ni kweli kwako wewe?
Inawezekana kwa maneno ambayo kila mmoja amezoea kutoka kwa Haji akawa labda hamaanishi hicho, kwa sababu ni ngumu kuwepo kwa kipimo ambacho kinaweza kumpima msemaji mmoja kwa mwingine. Of course lazima tu appreciate role ya watu kama Nugaz, Haji kwenye kui-hype ligi yetu, kwenye kusababisha ligi yetu mashabiki waingie viwanjani, kwa sababu ushindani ambao umekuwepo kwa Simba na Yanga umeleta chachu kubwa. Kwa hivyo kiukweli mimi ningependa sana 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 ku appreciate role ya watu kama hawa, na hata msemaji mwingine wa Azam kwa mfano kama Zaka, Masau Bwire umemzungumzia, Tobias Kifaru Mtibwa kule, wote hawa kila mtu kwa upande wake, kila mtu kwa nguvu yake, ni watu ambao wana deserve credit kubwa sana, kwa sababu wameibrand ligi, wamewapa watu topics za kuzungumza kwenye vyombo vya habari, kwenye vipindi vya michezo.
Za kazi.
Kwa hivyo hiyo ndo unique factor unaweza kusema kwamba tunayo kwa wasemaji, lakini isitumike vibaya wala isiwe sababu ya watu kugombana au kukoseana heshima. At the end of the day, yote hii ni familia moja kubwa sana ya wapenzi, mashabiki na wadau wa mchezo wa mpira wa miguu.
Okay, Jeff, mimi naona kama tunaelekea kumaliza maliza, lakini nataka mimi na wewe tuchague kikosi kwa sababu msimu ndo kwanza mbichi umeanza. Tumeona sajili tofauti tofauti, lakini kila mchezaji aliyesajiliwa tumemuona. Jeff, kikosi chako kwa combination ya timu mbili, Simba na Yanga, nataka tuchague wachezaji ambao hawa watakuwa Jeff, lakini watakaobaki ndio watakuwa wachezaji wangu mimi. Ina maana mimi nitakuwa kocha hiyo timu, lakini wewe utakuwa kocha ambayo ina combine yako wewe ya Simba pamoja na Yanga. Nataka unichagulie goalkeeper mpaka namba 11. Namba 1 unamchagua nani kati ya makipa wanne? Beno Kakolanya, Aishi Manula.
No doubt namba 1 atakuwa Aishi Manula, na hii ni kwa sababu mbalimbali. Yeye ndo amekuwa akicheza kwa muda mrefu, lakini ametoa mataji 4 akiwa na Azam, Simba. Ndio kipa wa timu ya taifa na amekeep clean sheets nyingi hata kwenye msimu uliopita. Kwa hivyo no doubt nafasi ya goalkeeping itakwenda kwake. Beki wa kulia, there's no doubt kwamba Shomari Kapombe atachukua hiyo nafasi.
Tatu.
Namba 3, no doubt kwamba best fullback aliyeko kwa Tanzania sasa hivi ni Mohamed Shabalala.
Mohamed Hussein Tshabalala.
Kwa mabeki, labda partnership kati ya Joash Onyango pamoja na Bakari Mwamnyeto inaweza ikawa nzuri. Kwenye eneo la midfield, nafikiri kwa midfielders ambao Yanga inao, Mukoko Tonombe ni midfielder mzuri sana ambaye ukimpanga let's say na midfielder kwa mfano Jonas Mkude ambaye aliyeko Simba, Jonas Mkude kazi yake ikawa deep lying playmaker kwa sababu ana uwezo wa kupiga pasi za mbali, alafu Mukoko Tonombe akawa ni defensive midfielder mbele yake. Lakini kwa watu watatu ambao wanaweza wakacheza mbele, nitamchagua Miquissone, nitamchagua Haruna Niyonzima pamoja na Clatous Chama, na mbele ninge prefer kuwachezesha Michael Sapong pamoja na Meddie Kagere, kwa sababu huyu ndio mtu ambaye amekuwa akifunga magoli mengi kwa misimu miwili. Kwa hiyo kikosi changu cha watu 11 kitakuwa ni hicho.
Jeff, umenitajia wachezaji 11 lakini wachezaji wanne tu wanatokea Dar es Salaam Yanga Africans. Ina maana wachezaji wa Simba ni bora sana kuliko wachezaji wa Yanga? Au Yanga ni
Ukiangalia tukiondoa bias ya aina yoyote, you're talking of timu ambayo imechukua ubingwa wa ligi misimu mitatu mfululizo. Msimu uliopita Simba na Yanga kulikuwa na tofauti ya pointi nyingi sana hapo katikati. Kwa hivyo upangaji wa kikosi katika kipindi ambacho tumeshuhudia labda mechi mbili peke yake, no doubt kikosi hiki kitajaa opinions za performance ya msimu uliopita. Kwa hivyo hata wachezaji wanne ni wengi, na ukiangalia wachezaji wanne ni wapya.
Unazungumzia Sapong, unazungumzia Mukoko, unazungumzia Bakari Mwamnyeto.
Mwamnyeto.
Kwa hivyo kwa kikosi ambacho kitakuwa kimejaa opinion ya performance ya msimu uliopita, hata wachezaji wanne wa Yanga actually ni wengi, kwa sababu tungezungumzia tukiondoa wapya quality wise labda asingeweza kuingia hata mmoja.
Yanga unaiona inaweza ikacompete na kufikia mpaka lile tone la mwisho la kugombea ubingwa msimu huu?
Yes, it's possible, na kama kutakuwa na mazingira ya Azam kuchallenge ubingwa, Simba kuchallenge ubingwa, nafasi ya Yanga inaweza ikawepo kwenye yani yeye kuwa beneficiary wa hizi timu mbili kucompete. Make no mistake kwamba Yanga imesajili wachezaji wazuri, na kama wakiamua kudumu na kocha mpaka mwisho, kuna kitu ambacho atakijenga, kwa sababu sio lazima sana Yanga ichukue ubingwa msimu huu, lakini it's important kwa wao kulay foundations za kujenga timu ambayo itacompete kwa kipindi cha miaka kuanzia 3 mpaka 5 ijayo. Kwa hivyo inawezekana kama mimi ningekuwa shabiki wa Yanga, I wouldn't convince myself kwamba team inapaswa kutoa ubingwa msimu huu. Huu ni msimu wa kuweka misingi, halafu challenging ya ubingwa inaanza properly msimu ujao, lakini hata msimu huu wanaweza wakachukua ubingwa.
Jeff bwana, mimi nashukuru sana lakini Jeff umekuwa katika uchambuzi muda mrefu sana bwana. Mimi nataka tufanye joke. Hichi kipindi ufunge wewe sasa hivi. Nikupe mic ufunge kipindi mimi niende zangu. Tangaza tu. Yaani kwa sababu uwezekani ukakaa kwenye media miaka mingi sana ukashindwa kushika mic kutangaza. Mimi bwana Jeff anaifungia kipindi bwana.
Bana, kipindi chetu cha Sports Chamber kimetia nukta hapa leo hii. Tumeweza kupiga story nyingi sana, nilikuwa na ndugu yangu hapa. Hakikisha una subscribe kwenye channel yako ipendayo ya Duma TV, furahia burudani.
Yeah. Yes.
Ni hapa pekee ambapo unaweza ukapata contents nyingi sana. Click kwenye YouTube, fuatilia kupitia simu yako. Duma TV is the place to be. Hii ni Sports Chamber na mimi ni Geoff Lea.
Mimi naitwa Alwatan Abdulaziz. Aye.
DX Cross.